Old enough now. It's time I tell you about the monster. We must kill it, or it will kill us all.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na baada ya kufanya breakdown ya pati ya kwanza kabisa katika movie yetu ya Predators Killer of Killers, tunaingia tena katika pati ya pili sasa ya movie yetu ya Predators Killer of Killers. Na je, hii pati ya pili ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na part 2 inatupeleka moja kwa moja hadi mnamo mwaka 1909 katika nchi ya Japani. Na ni kipindi ambacho sasa nchi ya Japani ilikuwa ikipractice mfumo mmoja hivi katika mfumo wa kidunia unaoitwa feudalism, au kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili tunaoita ukabaila. Na ni kipindi ambacho sasa Japani yote hii ilikuwa ikiongozwa na mawarlord, na mawarlord sasa ndani yake kulikuwepo na samurais. Umeona mpaka hapo? Na vile vile ni kipindi ambacho pia kulikuwepo kuna maninja yani. Umeona mpaka hapo? Na utofauti mkubwa kabisa kati ya samurai pamoja na maninja ulikuwa ni matabaka. Yani in short sasa masamurai hawa walikuwa ni wanajeshi fulani ambao wakiheshimika sana katika mfumo wa kifeudalism nchini Japan. Ila kwa upande mwingine sasa maninja walikuwa ni watu fulani ambao wanatoka katika matabaka ya chini, na vile vile pia maninja walikuwa wakitumika sasa katika mauaji mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Na katika movie yetu sasa humu ndani tuliingia deep zaidi kabisa, yani kuona jinsi gani Predator alifanikiwa kupambana na ninja na vile vile kupambana na huyu samurai. Na part 2 inaanza na msemo mmoja mzito kabisa ndani ya movie yetu, na msemo unasema kitu kimoja kwamba majani katika mti mara zote huwa yanakuwa pamoja, ila wakati wa kuanguka sasa jani huanguka likiwa peke yake. Na huu msemo sasa ni msemo ambao ulikuwa una reflect, umeona, story nzima ya part 2 ndani ya Predators Killers of Killers. Na vile vile part 2 ilikuwa ikiitwa The Sword. Umeona mpaka hapo, ikimaanisha sasa panga, na ili panga sasa ni in short ni silaha ambayo inaheshimika sana ndani ya Japani, na vile vile pia ni silaha ambayo inatumika na masamurai, na vile vile ni silaha ambayo inatumika na maninja. Na movie yetu inatupeleka moja kwa moja katika ukoo wa warlord mmoja ambaye alikuwa ni samurai anaitwa Kamakami. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa huyu warlord alikuwa na watoto wawili mapacha, mmoja alikuwa akiitwa Kenji na mwingine alikuwa akiitwa Kiyoshi. Umeona mpaka hapo? Na nafasi ya Kenji na Kiyoshi ilikuwa ikichezwa na jamaa mmoja anaitwa Louis Ozawa, ambaye tumemuona vizuri kabisa katika movie ya Predators, katika ile character inaitwa Hanzo. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika ukoo wa Kamakami sasa, yani ilikuwa lazima mtu mmoja pekee ndo arithi kiti cha baba yake mzazi. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa Kamakami akawaforce wanawe wawili wa Kenji pamoja na Kiyoshi waweze kupambana. Umeona mpaka hapo? Na atakayeshinda sasa ndiye ambaye atakuwa mrithi wa ukoo wa Kamakami. Ya kwa bahati mbaya katika mpambano sasa Kiyoshi anafanikiwa kumdhibiti Kenji. Na Kenji akaona sio issue, akaamua kukimbia kabisa na kwenda kuishi msituni. Umeona mpaka hapo? Na ndo hapa sasa mmoja huyo aliyebaki anaitwa Kiyoshi akafanikiwa kuwa mrithi wa baba yake, na vile vile akaishi na kuwa samurai. Na kwa upande mwingine sasa udogo anaitwa Kenji ambaye alikimbilia kabisa ndani ya msitu akakuwa na kuwa ninja. Umeona mpaka hapo? Kwa humu ndani sasa tuje kupata mpambano kati ya samurai sasa ambaye ndio Kiyoshi pamoja na ninja huyu ambaye anaitwa Kenji. Na kwa sisi wapenzi wa movie za Predator ni kitu ambacho tulikuwa tukitamani sana ni kumuona Predator akipambana na mashujaa mbalimbali kutoka katika jamii mbalimbali ndani ya dunia katika timeline mbalimbali. Na miaka 20 baadaye sasa, yani baba yao mzazi anafariki dunia, na Kenji anaamua kurudi nyuma sasa katika nyumba yao kwa nia ya kulipiza kisasi kwa kaka yake upacha wake anaitwa Kiyoshi. Ila mpango mkubwa kabisa ulikuwa sio kumuua Kiyoshi, ulikuwa ni kumpa ile alama ile ambayo Kiyoshi alimpa kipindi ambacho Kenji alipokuwa mtoto mdogo. Umeona mpaka hapo? Ila ni kipindi ambacho sasa Predator yani alikuwepo katika maeneo ya Japani mnamo mwaka sasa 1629, ni miaka 20 baada ya ule mwaka ule mwaka 1609. Umeona mpaka hapo? Na ni kipindi ambacho kwa washikaji ambao wanafuatilia history sasa, ni kipindi ambacho sasa kulikuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, yani kutoka kwa moja na kwenda kwa nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri kabisa kwa Predator sasa kumchagua mshindi, umeona, na kumchukua mshindi na kupambana naye, na akifanikiwa kumpiga huyo mshindi basi achukue fuvu lake kama trophy na kupata cheo fulani hivi katika jamii yao ya watu wa Yautja. Na Kwa bahati nzuri sasa yani Kenji aka Ninja anafanikiwa kuingia ndani, na vile vile pia anawapiga walinzi wa kaka yake, na bahati nzuri pia anakutana ana kwa ana na kaka yake huyu anaitwa Kiyoshi. Na hapa sasa tunaona mpambano sasa kati ya Ninja aka Kenji pamoja na Samurai aka Kiyoshi, na ni mpambano ambao sasa Predator alikuwa akiwachora yani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umeona mpaka hapa. Na katika mpambano sasa tuliona vizuri kabisa ni Kenji kama Kenji aka Ninja alikuwa yuko vizuri yani kuliko Kiyoshi aka Samurai, na kwa bahati nzuri sasa Kenji katika mpambano anafanikiwa kushinda. Ila kama nilivyosema mwanzo kabisa, Kenji alikuwa hana mpango wa kumuua kaka yake huyu, na anaamua sasa kumpiga chata katika paji lake la uso kama kisasi kile alichokifanya miaka 20 iliyopita. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya katika mpambano Kiyoshi sasa anadondoka chini. Umeona mpaka hapo. Na Predator anapata tafsiri moja kwamba okay, katika mpambano Kenji ndiyo mshindi. Kwa hiyo sasa Predator anaingilia kati mpambano kwa nia ya kupambana na Kenji aka Ninja. Umeona mpaka hapo. Na katika mpambano tuna mpambano mkubwa sana kati ya Kenji pamoja na Predator, na Kenji alikuwa haelewi sasa huyu ni mdudu wa aina gani huyu, umeona, ambaye kaingia katika jamii yetu ya watu wa Japani. Na vile vile pia huyu Predator alikuwa akitumia silaha za jadi pamoja na silaha za kiteknolojia. Umeona mpaka hapo. Na hizi silaha zinafanana sana zile silaha ambazo tumeziona, umeona, katika movie pili ya Predator aka Predator 2. Umeona mpaka hapo. Ila Predator kumuua ninja ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu maninja kama maninja nao pia walikuwa ni very sneaky, yani alikuwa na uwezo wa kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na vile vile pia ninja kama ninja Kenji alikuwa na uwezo wa kumuona vizuri kabisa Predator alikuwa ni mtu wa aina gani. Umeona mpaka hapo. Na akaona kabisa ni yeye kama yeye hawezi kupambana na huyu Predator, na akaamua kuchomoka sasa yani kwa nia ya kukimbia mpambano. Ila njiani sasa kwa bahati nzuri kumbe Kiyoshi pacha wake huyu hakufariki dunia. Umeona mpaka hapo. Ila ni kipindi ambacho sasa Predator naye pia alikuwa akimwinda huyu ninja, na tunaona hapa sasa mapacha wawili wa ninja pamoja na samurai wakaamua kuunda timu kupambana na huyu Predator. Na kiuhalisia mpambano ulikuwa ni mpambano fulani ambao ni very iconic katika ulimwengu wa movie za Predator. Umeona mpaka hapo. Na hapa kwa bahati nzuri tunaona sasa yani samurai pamoja na ninja wanafanikiwa kumuua huyu Predator, na vile vile pia walifanikiwa kumjeruhi, umeona, huyu Predator kwa kutumia silaha yake mwenyewe. Umeona mpaka hapo, kabla ya kummaliza kwa kutumia mapanga yao. Ila kwa bahati mbaya sasa Kiyoshi aka Samurai alikuwa amejeruhiwa vibaya kabisa, na hapa sasa akaamua kutoa ule msemo ule kwamba majani hukuwa pamoja akiwa mtini. Yani Kenji pamoja na Kiyoshi walikuwa pamoja wakiwa mtini. Ila kwa bahati mbaya sasa yani huu ulikuwa ni muda sasa wa Kiyoshi kudondoka akiwa peke yake, akimaanisha kwamba alikuwa ni muda sasa wa lile jani lile kudondoka likiwa peke yake. Ila hapa Kenji anamhakikishia Kiyoshi kwamba hayuko peke yake, yani yuko naye hadi siku zake za mwisho. Na kwa bahati mbaya Kiyoshi anadondoka chini na kufariki dunia. Umeona mpaka hapo. Na hapa sasa mapredata wale, umeona, ambao walikuwa wanaangalia mipambano wakaona kabisa sasa ni mtu ambaye kabaki katika ibeto, kwa mwingine alikuwa ni Kenji. Kwa Kenji ndiyo mshindi katika mpambano, na wanaamua sasa kumchukua Kenji na kumuingiza ndani ya podi na kumchukua moja kwa moja kumpeleka katika sayari yao, yani kama vile sasa walivyomfanyia Ursa katika pati ya kwanza. Kumbuka sasa Ursa ilikuwa ni mwaka 841, na vile vile pia sasa kwa sasa yani ujamaa wetu Kenji ilikuwa ni mwaka 1629. Kumbuka wote wamechukuliwa sasa katika time tofauti. Na part 3 tunahama sasa kutoka mnamo mwaka 1629 na kwenda moja kwa moja sasa hadi mnamo mwaka 1941, na kwa part 3 stay tuned.